Ujumbe wangu leo, watu wote, najua si wengi, si wengi hao nataka kuwataja hapa, si wengi wale wanaoona kazi za hizi za maulidi za kumtangaza Bwana Mtume haziwafurahishi. Ushauri wangu wafike mahali waache. Waache kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, maulidi hayatokufa kwa maneno yao. Hakuna siku hata moja, hata pakawaje, dunia hii itatokea kuwa maulidi hayapo. Bali ninavyoona mimi, kila siku yanazidi, kila siku yanazidi. Kwa hiyo kuhangaika na jambo la maulidi ni kupoteza wakati. Hayuko mtu dunia hii, kila mtu ana moyo wake, atakaye nishawishi mimi kuwa maulidi haifai nikamsikiliza, kwa sababu najua anasema porojo. Sasa ni bora niache, si ni kama maimamu? Unaona maimamu? Shafii, Ahmadi, Hanafi, nani walifika mahali wakatofautiana, halafu kila mtu akamwachia mwenzake alolishika aende nalo, aende nalo. Na kwenye hili tufike mahala tuwe kama maimamu, anayesoma maulidi aachwe, maana hakuna siku ataacha, na ambaye hayataki aache. Tukae kimya, halafu siku ya Kiyama tutakutana sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kutuhukumu nani alikuwa akashika uzi wa haki.